Mambo safi.
Fresh. Ah, mbona umetulia mwanangu? Unawaza nini? Maisha ni haya haya.
Yaani kuna vitu navisoma lakini bado kila siku nasoma usiku na mchana, lakini bado haingii kichwani. Je, wenzangu nanisaidiaje?
Rafiki yangu we.
Mm.
Cha kushauri mwanangu ukisoma.
Mm.
Yaani ukisoma utakuwa utulie kwanza, cha kwanza utulie. Alafu cha pili usiwe na stress.
Ndiyo.
Ukisoma, yaani mwalimu hata akifundisha utakuwa msikilize.
Kweli.
Usoma na vitu kama hivi. Vitu kama hivi hapa yani virahisi sana kuvishika hivi. Kwa mwalimu akifundisha utakuwa msikilize. Umesikia rafiki?
Ndio.
Mimi ndio cha kushauri bro.
Yote ulioniambia nakushukuru sana, nitaenda kuyatekeleza. Pia nakushukuru sana, ila kwa maisha upande wangu yani ni changamoto wewe. Yani ni changamoto sana. Yani kiufupi, yani mimi yani sijui nisemeje, maana kirudi hapa sielewi. Kirudi nyumbani hapa nitakiwa nimtafutie mamangu. Mimi ndo mtafutaji nyumbani. Sielewi, yani sielewi kabisa yani. Yani kirudi ndo nitafute ndo nile. Yani sielewi, ndo maana hata huku shule yani masomo yangu yanakuwa sio vizuri, lakini ndo hivyo tu shehe wangu, yani sijui nifanye nini kwa maisha, yani bado kwetu kabisa, yani bado. Yani ukiangalia pale nyumbani kwetu dada yangu ndo kama vile aisee, yani sijui niseme nini jamaa wangu.
Yaani hapo kufikiria maisha utoboi mwanangu. Yaani cha msingi mwanangu, yaani komaa tu hivyo hivyo. Kwa sababu maisha ni haya haya. Ah. Usikia rafiki? Pambana mwanangu, maisha ni haya haya.
Muda umeisha sasa kwenda darasani. Kwa tunafanyaje?
Poa twenzetu mwanangu.
Heshima.
Marahaba, mjambo. Wazima wote. Leo tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwenye sehemu ya aina za maneno. Wanafunzi, kuna aina ngapi za maneno? Manduki pale.
Unaenda nane za maneno.
Naomba mzitaje hizo aina za maneno. Juma. Hapo kwa Juma hapo. Juma. Vipi? Baada ya hapa hichi kipindi cha Kiswahili nione wala kipindi hiki. Justina.
Nomino.
Kasema nomino. Ya pili nani? Hapo kwa mgosi.
Wakilishi.
Kiwakilishi. Ya tatu. Hapa. Juma, kwani ukiwa darasani una mawazo?
Mwalimu, nilikuwa sijisikii vizuri.
Unaumwa?
Ndio mwalimu.
Basi ukiwa darasani jitahidi kumsikiliza mwalimu vizuri, na kama ukiwa unaumwa uende ukamwone mwalimu ili upewe dawa au uruhusiwe kwenda nyumbani uende ukapate matibabu ili kwenye masomo yako uweze kufaulu vizuri, sawa?
Sawa mwalimu, nimekuelewa.
Aya, nenda darasani.
Sasa unamchungulia nani? Hem, njoo hapa. Na mimi nakuita afu unamchungulia chungulia. Njoo hapa haraka. Sikia sana kuelekeza. Umeona ugali? Nikirudi kwa mizunguko yangu, nataka wewe umeiva, umeelewa? Sasa wewe habari zako za kucheza cheza magemu huko sijui kufanyaje na wenzako. Nitakuja nikuzingua. Chochea moto, ugali upike, umesikia? Mimi naenda huko chini na nikirudi nikute kila kitu mazingira tayari. Dagaa zipo ndani pale ndani. Umeelewa? Hamna shida. Zingatie chadie. Umeelewana?
Shikamoo.
Mwanangu, habari zako?
Ah, mama nimekumisi.
Hata mimi nimekumisi pia mwanangu. Habari za huko?
Safi mama, sijui wewe.
Unaendeleaje?
Safi mama. Mama, nasikia njaa. Umepika nini kwani?
Hata sijapika mwanangu. Kwanza ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu Lamso huko.
Unafanya nini?
Tulikuwa tuna piga piga pindi pale kidogo.
Alafu nishakwambia achana na makundi, makundi ni mabaya, kwani hauelewi?
Mama, naelewa mama, nisamehe.
Haya, na huko shule
Shule huko tunaendelea vizuri.
masomo yanaendaje?
Safi mama.
Mtihani unafanya lini?
Mitihani nitafanya kesho kutwa.
Sasa wale wako upate F uone.
Mama nitapataje F kwani?
Eh, haya. Haya, ngoja nikapumzike kidogo.
Sawa.
Haya.
Ingia. Kumbe ni wewe mwanangu.
Vipi?
Safi mwanangu.
Kweli.
Vipi mwanangu suspension yako?
Mwanangu suspension mwanangu kauliza miengine miwili mwanangu.
Afu mtihani kesho kutwa mwanangu.
Ndo hapo mwanangu anapopata mawazo, yani ndo nazidi kuchanganyikiwa kabisa.
Pambana mwanangu.
Sasa nitafanyaje? Ndio hivyo inabidi tupambane. Maana maisha yenyewe ndo haya. Sasa jobu huko angalia hiyo kazi hamna huko watu wanazunguka tu mtaani. Kwa mwanangu Juma, sema mimi nakwambiaje, tutafute kazi. Ila sema kuna jobu nimelipata hapo mtaa pili mwanangu. Ila sema mwanangu kinachozingua, kinachonichanganya kabisa. Mwanangu cheti. Cheti afu mimi nikiangalia sijamaliza masomo yangu kama hivyo nimepigwa suspension. Unaona? Ila sema mwanangu usikae kimama. Nikikuangalia hivi maisha mazuri nini, usilizike hivi sio hivi hapo. Una mdogo wako mwanangu kama yupo Mbeya, umeona? Wewe huwezi ukajua kama wewe au yeye atafanyaje apata ulisi wa hivi vitu. Umeshaona? Kwa hiyo mimi ninachokushauri kitu kidogo, tutafute pesa. Tafuta cha kwako ambacho unajua natamba nacho. Umeshaona? Mimi angalia kama hivi mtaani na vimba hiyo suspension, shule kuna nini sasa? Pambana tutafute hela. Au unasemaje?
Wadogo dizo, tusome mwanangu.
Unaniambia
Hizo pesa za mtaani huko yani za mapito. Unapata leo kesho huna. Mama mwenyewe katoka kuna sasa hivi hapa.
ya utahusiwa paka lini mwanangu? Hata maisha. Umeona? Tupambane mwanangu. Wewe maza yako anakuambia tu hiyo, si unaona? Haya muulize cheti kiko wapi? Hizo hela zenyewe bila baba yako hapa asingepata. Umeona? Ila sema kama kweli vile.
Basi nikachukua daftari tusome hapo.
Maana ukiangalia sijapiga pindi yani na muda mrefu sana. Tokea nimepigwa suspension. Yaani halo. Alafu mtihani kesho kutwa sijui nitajaza nini. Kama hivyo hilo dili ninalosema la kuhusu cheti sijui nitalipatia. Sema mwanangu, tusome.
Ngoja sasa nikachukua daftari tusome hapo.
Ukifanya hivyo itakuwa jambo la muhimu.
Fresh mwanangu. Ngoja nichukue daftari.
Maisha yenyewe kibosi yani, ukipata maisha kama haya. Ukipata basi mambo kama hivi, TV kama hivi, si uko kwetu Uswahilini huko. TV paka kwa jirani kwa babake. Ah.
Goli na gari.
Sema baridi tutakupata. Jambo la muda. Wasema dogo janja hai basi huko.
Ndio. Nilikwambia nitakuleta shambani. Sasa shamba lenyewe ndio hili.
Ah. Sema limekaa vizuri.
Unaona kuanzia kule kule kule
Inaenda kote.
linaenda mpaka kwenye ule mti mdogo pale.
Ah, pale mwisho pale.
Na mapana yake ni sawa na ekari moja na marefu pia. Hapa nataka nipande mkonge.
Ah.
Tafute yule mwenzako ili kazi hii ikamilike mapema.
Ndio. Sawa.
Pambane, najua nyewe ni vijana mna nguvu.
Ah.
Kwa hiyo inawezekana kukamilisha mapema.
Lazima. Kazi ndogo hii, tumefanya kazi huko ambazo hazieleweki. Fanya kila kitu, yani kila kazi. Kwa hiyo hilo ni jambo dogo sana hilo.
Nafurahi sana kusikia hiyo.
Hamna shida. Hilo limeisha hilo.
Safi sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mashikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Za asubuhi.
Nzuri.
Laila mwanangu, naomba uende kachume mboga pale kwa Malima ili tuandae chakula cha mchana, umesikia?
Sawa mama.
Lamsa mwanangu, jitahidi kwenye masomo mwanangu. Unajua hali hapa nyumbani ni maisha tu magumu. Japokuwa unasoma na watu wenye hela, lakini mwanangu jitahidi kwenye masomo. Ukisoma huko shule jitahidi kumsikiza mwalimu kwa umakini na uweze kuelewa. Japokuwa mamako mimi ndio hivyo tumeisha katikati kwa ajili ya hali ya maisha ya nyumbani kwetu. Ila mwanangu nakuomba jitahidi kusoma hata kama tunapitia maisha magumu. Jitahidi mwanangu, nafikiri unanielewa lakini.
Sawa mama, nitajitahidi kusoma. Ipo siku na mimi nitatoboa. Mungu ni mkubwa. Wewe jitahidi tu kuniombea usiku na mchana, na nitamsikiliza mwalimu. Wewe usijali mamangu.
Haya sawa mwanangu, kamsaidia dada yako kuchota maji ili tuwe kupika chakula cha mchana.
Sawa mama, ngoja nikachote.
Sawa mwanangu, usichelewe kurudi.
Alama vipi hapo mwanangu? Mwanangu leo tukale bata mwanangu, umekuja na chuma hii tukale zetu bata. Fanya haraka haraka basi hapo mwanangu.
Hii chapu tu tayari.
Wanua kuno, wanua kuno, wanua kuno, wanua kuno. Jana, nimejua tatizo lenu. Naomba msogee mkae hapa vijana. Wa. Viatu. Wa. Viatu vijana. Vijana, mna matatizo makubwa sana. Kwa hiyo naomba mtulie, nipatie dawa. Mgonjwa ni nani hapa? Jana, shika dawa kijana. Jana, usiogope. Kijana, hiyo dawa nakupa. Ukitoka hapa mpaka chumbani kwako usiongee na mtu yoyote yule. Utakapofika utaitupa uvunguni kwako. Sikia kijana. Naomba mweke hela ya mizimu hapa. Jana sogea kijana. Jana sogea huko. Nyosha mikono kijana. Nyosha mikono, usiogope kijana, nyosha mikono. Kijana. Lamba kijana hii kidogo. Kijana tulia, acha wasala uoga. Zungu zungu jauma jaege, zungu zungu jauma. Mpaka hapo utakuwa tumeshamaliza. Shika dawa yako. Kama ukumbuke uzingatie masharti kijana. Umeelewa kijana? Usiongee na mtu yote wala usalimie mtu yote mpaka utakapofika chumbani kwako na utupe hiyo dawa. Usikia? Unaweza kwenda kijana. Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda. Vijana mnaweza mkaondoka.
Nini jamani? Mungu. Nini? Imekuwaje? Hebu niangalie wewe. Wewe. Imekuwaje?